Mambo vipi mwanamichezo, karibu. Hii hapa ni West Media, tunakutana kuweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, juu ya ile taarifa kuhusiana na hapa nazungumzia Maxi Mpia Nzengeli imeweza kuchukua sura mpya. Kwa mara nyingine tena tunapata update ya kile kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wana taarifa ambao wanataka kuitoa kwa umma kuhusiana na Maxi Mpia Nzengeli, ambapo taarifa hiyo mimi nakupenyezea kwa sababu hizi ni za ndani kabisa ambazo zimetoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa kile ambacho kinachozungumzwa kwa sasa utakwenda kujua kabisa ni nini ambacho wameweza kuwafikiana kati ya Simba Sport Club pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji ambaye anakichezea kikosi cha Young Africans ambaye anatajwa kwa wiki hii nzima kuweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Ni yapi hayo niko nayo hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya West Media, jua kwamba kuna taarifa nyingi ambazo zitakuwa zimeweza kukupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu alama nyekundu iliyoandikwa hapo no subscribe, na kisha kabonyeza alama kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Karibu kuweza kujuzana kile kikubwa kinachoendelea. Hii hapa ni West Media, karibu tuzungumze michezo. Bana, wekundu wa Msimbazi Simba wakijiandaa na michezo ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu ya kwamba ni vinara katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa alama moja tu ambayo wanamzidi mpinzani wao ambaye anashika nafasi ya pili ambaye ni Young Africans. Sasa kikosi cha Simba Sport Club inaelezwa kwamba kuna taarifa ambayo wanataka kuitoa kwenye kikosi chao juu ya nyota ambaye wanatajwa kuweza kumsajili. Unafahamu ya kwamba Maxi Mpia Nzengeli ndani ya kikosi cha Young Africans mkataba wake unaelekea ukingoni, unamalizika mwisho wa msimu huu ambapo hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha wananchi kama Yanga wasipoweza kukamilisha dili lake. Sasa wakati Simba wakizipigia hesabu hizo ambazo Young Africans wanazipigia, hatimaye unaambiwa klabu ya Young Africans unaambiwa wameweza kuzidiwa kete na kikosi cha Simba, ambapo Simba wenyewe wanasema ya kwamba wamemalizana na nyota huyo kwa mkataba ambao wameweza kusaini wa miaka 3. Inafahamika ya kwamba Maxi Mpia Nzengeli hakuwa mchezaji ambaye anamilikiwa na kikosi cha Yanga kwa sababu unaelezwa kwamba alikuwa kwa mkopo akiweza kuitumikia Young Africans kwa mwaka wa pili sasa, ambapo inaelezwa kwamba Maxi Mpia Nzengeli alikuwa anamilikiwa na klabu ya Maniema Union ambayo ilikuwa ikiweza kumiliki kama mchezaji wao. Kwa hiyo waliwapatia Young Africans kwa mkopo. Sasa Simba walichokifanya hawakuhitaji mambo mengi zaidi ya kwenda kwenye klabu ya Maniema na kuweza kukaa nao chini. Unaambiwa zaidi ya shilingi milioni 650 zimeweza kutumika kuweza kumnunua Maxi Mpia Nzengeli kutoka katika klabu hiyo, ambapo kwa sasa ndio wanashikilia zamana ya mchezaji huyo, na inaelezwa kwamba kunako majaliwa mwisho wa msimu huu anakwenda kujiunga na kikosi cha Simba Sport Club kwa sababu moja, ambapo unafahamu kwamba dirisha la usajili limeshaweza kufungwa tayari na ni mchezaji bado ambaye ana mkataba bado hajaweza kumalizika, hivyo basi anamalizia msimu wa mwisho kwenye kikosi cha Yanga na baada ya hapo atakwenda kujiunga na kikosi cha Simba Sport Club. Ili pia unaambiwa ni pendekezo la mwalimu kocha Fadlu Davids ambaye ameweza kuomba uongozi wa klabu ya Simba kupitia mwekezaji wake ambaye ni Mo Dewji kuweza kumsajili Max Nzengeli, kwani wanaona ya kwamba nyota huyo anawafaa sana kwa sababu ya kile ambacho yuko nacho. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza kupambania timu muda mwingi. Ni moja kati ya wachezaji wenye nidhamu na hata pia ni role model wa wachezaji wengi hapa Tanzania, sio tu mashabiki, hata wachezaji wenzao wamekuwa wakimkubali zaidi. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia hilo litakalokwenda kutokea, ambapo Max Nzengeli anakwenda kutua na kikosi cha hapa nazungumzia Simba. Lakini kwa upande wa Max Nzengeli anasema ya kwamba yeye kazi yake ni kucheza mpira, hayo mengine anaachia uongozi wake, kwani ndio wanajua ya kwamba kuna ofa zipi na zipi ambazo zipo, lakini yeye anachojua kwamba anatakiwa kutumikia mkataba wake mpaka mwisho ambapo utakapoweza kumalizika. Hayo mengine yeye ajui na wala hana taarifa nayo, lakini amesema ya kwamba popote yeye anaweza kucheza ambapo mkataba wake utakapoweza kusoma, kwamba ukisoma Kagera Sugar iko tayari, ukisoma Simba Sport Club iko tayari, ukisoma pale Young Africans yeye iko tayari kuendelea kukipiga, lakini Anasema ya kwamba hayo mengine yeye amewachia uongozi wake, na ndipo hapo takwenda kujua mbivu na mbichi kati ya Simba ama itakuwa upande wa klabu ya Young Africans. Weka maoni yako katika upande.